Napiga simu kwa Loda hapokei, ambao ni bosi. Geti halijafunguliwa, wafanyakazi wako nje pale, geti halijafunguliwa. Nipe namba ya babu, babu Mchina. Babu hajui Kiswahili, anaongea tu Kichina. Kiswahili moja moja sana mpaka muonyeshe sign language ndo anaelewa. Kwa hiyo nikampiga mimi simu. Nikaita tu babu, fungua geti. Kwa hiyo anajua geti ni mlango, akasema ora hora au okay okay, akaenda akafungua geti. Alipofungua geti watu moja kwa moja wanaenda kwa Masai pale getini, kwa mlango wao. Vipi? Masai hawapo. Kumbe Masai hawapo humu ndani eh. Wakati wana hiyo taharuki wa Masai hawapo, bosi wakazunguka kiwandani, bosi hawajamuona pia. Anapendaga kuzunguka tu kiwandani, watu wakajua baba wako na Masai kiwandani anazunguka, ndio maana geti hajafunguliwa. Lakini mbona imekuwa muda mrefu? Basi kidogo wakati wanaongea, kuna mfanyakazi wa bosi ambaye ni household anafanya kazi shughuli za huko kupika nini, naye akaingia. Akawauliza vipi? Akasema wala tumegonga sana geti, tumeingia hapa lakini hamna Wamasai. Bosi hapokei simu. Blaza Luka akampigia ambaye ni meneja. Huyu sasa dada akaenda moja kwa moja kwenye mlango wa bosi akafungua mlango. Kufungua mlango akakuta bosi hayupo. Simu ikawa inaita akaishika. Sasa mbona simu inaita? Akauliza hayupo humu. Hebu angalieni kiwandani huko labda. Wakazunguka akasema Farida hayupo bosi huku. Farida akanipigia simu, dada Eva, bosi huku hayupo, nimeingia ndani nimekuta tu simu na Wamasai hawapo. Jaribu kumpigia Denisi ambaye ni mdogo wa marehemu. Mimi nikapiga direct. Bosi Loda na walinzi wametoweka hawapo. Kwa hiyo huku kiwandani tuna taharuki hatuelewi, ila simu ya Loda ipo inaita tu. Huyu akasema Loda hayupo kiwandani eh. Akawa mdogo wa marehemu akaja. Hasa wakati anakuja huku, mimi na mimi niko njiani nakuja, nikapiga simu kituo cha polisi Urafiki. Bwana kuna dada anaitwa Amina nimempigia ambaye ni mkuu wa trafiki yuko ofisi iko pale pale. Dada bosi wetu hayupo huku, umemuona labda kafika huko, nikiamini labda kulitokea taharuki yeye na Wamasai wamepelekana polisi, na hii ilikuwa nahisi tu. Akasema hapana. Nikauliza kituo cha Mburahati nako hapana. Akili ikaniijia, nikaurudi nyuma nikasema kabla ya geti hili kuna geti lingine, pengine yule kuna kitu alikiona anaweza akatuambia tuanzie wapi. Nikamuuliza kaka, tuna taharuki huku. Akasema shida nini? Nikamwambia bwana bosi haonekani na walinzi hawaonekani. Akasema walinzi mnamo mida ya saa 9 usiku wamepita hapa wawili wakiwa wamebeba begi wameshikiliana. Nikauliza what happened, mbona sasa hivi usiku saa 9 hii? Walinzi wakanijibu nampeleka mwenzangu hospitali.